Ni katika jiji la Mwanza ambapo watu mbalimbali wameendelea kusherehekea kwa sikukuu ya Noeli kwa namna tofauti tofauti. Ikiwa leo ni tarehe 26 ya mwezi Desemba, nimebahatika kutembelea bichi mojawapo hapa jijini Mwanza na kukutana na makundi mbalimbali ya watu wakiwemo vijana, watoto na wanafamilia wakiwa katika furaha tofauti tofauti, na kupitisha kidogo uweze kushuhudia yale yaliyokuwa yakiendelea ndani ya bichi hii. Na hapa nimekutana na kijana Kelvin ambaye ameeleza utofauti aliyouona kutokana na kusherehekea sikukuu akiwa nje ya mazingira ya nyumbani kwao.
Leo ni mara yangu ya pili kusherehekea siku ya Christmas nikiwa hapa katika jiji la Mwanza. Nimeona kuna tofauti kubwa sana nikiwa Dar es Salaam. Imenitokea kuwa na hali fulani ya upweke, nikaona nije kidogo nipoteze mawazo, kidogo ni refresh, sikukuu isipite bure. Tofauti na mwaka jana, mwaka jana kwa kweli nilikaa ndani tu, kwa hiyo sikupata nafasi ya kwenda kutembea tembea. Kwa hiyo nimeenjoy sana. For real, Christmas ya mwaka huu is the best.
Kelvin ameongeza kwa kueleza ni nini alichojifunza baada ya kusherehekea Krismasi akiwa mbali na familia yake.
Imenifunza kuweza kujisimamia mimi mwenyewe, kuweza kufocus mimi mwenyewe na maisha yangu. Japo nikakaa nikafikiria what should I do? Kwa basi nikaenjoy kidogo, nikasherehekea, nikajumuika pamoja na ndugu wengine, marafiki, nikawalika nyumbani, tukasherehekea pamoja.
Hakuishia hapo, na huu ndio wito wake aliyoutoa kwa vijana wenzake.
Kwangu kwa vijana, familia ni nzuri, ni njema sana kusherehekea na familia, lakini sometimes we have to stand on our own. Kwa tujisimamie sisi wenyewe, kwa sababu sisi kama vijana tuna prepare maisha kwa ajili ya kuja kuwa responsible kwa maisha yetu ya baadaye.
Nilipoendelea kuzunguka ndani ya bichi hii, nikakutana na binti Sofia Mosha ambapo amesema ametumia fursa hii kama sehemu ya kumfanya afurahie maisha na kuondoa makandokando mengine.
Christmas yetu ilienda vizuri. Leo ni mwendelezo wa Christmas. Nimefurahi sana kuja kwenye siku yangu ya boxing Havash Beach. Kiukweli nimekuja kupunguza mawazo na vile vile nimeweza vile vile kuenjoy, kuondoa mawazo. Kama mtu yuko very stressed au depressed, anaweza kuwepo hapa kwa ajili ya kuondoa mawazo na kufurahia vile vile. This is a Christmas. Imenifurahisha sana na nimefurahi sana sana. Boxing yangu imeenda vizuri na nimefurahia sana sana sana.
Binti Sofia hakuishia hapo, amejikuta akitofautisha pia Krismasi yake aliyoisherehekea jijini Mwanza na zile alizowahi kusherehekea akiwa jijini Arusha kipindi cha nyuma, kwa kusema kuwa mazingira ya jiji la Mwanza yamemvutia zaidi na hasa Ziwa Victoria.
Mimi naishi Arusha. Katika Christmas zangu ambazo nipo Arusha na huku jijini Mwanza, ni kwamba tukiwa Arusha tunasherehekea na familia yangu, lakini nimekuja huku jijini Mwanza nimeona tofauti mkubwa kwamba tunakuja hapa kukutana na marafiki tofauti katika kufurahia Boxing Day yetu hapa jijini Mwanza. Ndio maana nimefurahia sana boxing yangu hapa Mwanza na nimeona ni tofauti, kuna utofauti mkubwa sana na nimefurahi sana kuwepo jijini Mwanza kwa sababu kwa kuona mazingira tofauti, beach, Ziwa Victoria. Kiukweli ni mara ya kwanza kuona na nimefurahia sana. Christmas yangu na boxing yangu inaendelea, imeenda vizuri.
Mbali na hayo, dada huyu ametumia fursa hii kupeperusha salamu zake kwa wazazi na ndugu zake alio mbali nao, akimuomba Mwenyezi Mungu awafikishe salama mwaka 2023.
Okay, napenda kuwatakia wazazi wangu Mr. and Mrs. Ernest and Demetria Mosha Merry Christmas, pamoja na kaka zangu wakina Father Santarabi, wakina Edgar, wakina kaka Lois, Abby, wakina Louis, Leroy, wakina Joyce, Mary Mosha. Napenda kuwatakia Merry Christmas and Happy New Year guys. Tuombe Mungu tuweze kuona mwaka mwingine salama na Mungu atuvushe salama.